The 7th and 8th, 9th, 10th chapter from there in. Oh my. Have your pencil and paper and everything ready, for I believe the Lord is going to give us a great time.
Mlango wa 7, wa 8, wa 9, wa 10, kutoka humo ndani. Lo jamani, shika penseli yako na karatasi na kila kitu tayari, kwa kuwa ninaamini Bwana atatupa wakati mzuri sana.
Now where Paul is exalting and placing positionally the Lord Jesus. Now if we get through this tonight, Sunday morning, which the most of this is going to blend right in with Sunday morning's message because it's separating the Sabbath. That's a great question amongst Sabbatarians today.
Sasa tuna nini? Paulo anamtukuza na kumweka mahali pake Bwana Yesu. Sasa kama tukipitia haya usiku wa leo, Jumapili asubuhi, ambapo karibu haya yote yataungana moja kwa moja na ujumbe wa Jumapili asubuhi, kwa kuwa ni kutenganisha Sabato. Hilo ni swali kubwa miongoni mwa Wasabato siku hizi.
And I would invite you all to come for Sunday morning for which is right, Saturday or Sunday for worship. What does the Bible say about it?
Nami ningewaalika nyote mje Jumapili asubuhi, kwa kuwa ni ipi iliyo sahihi, Jumamosi ama Jumapili kwa kuabudu. Biblia inasema nini juu ya jambo hilo?
And so then whether this book is separating law and grace and is placing each one to its place. The Hebrews is raised by the law, and Paul was telling them what grace played with law.
Na kwa hiyo basi, endapo nini, kitabu hiki kinatenganisha Torati na neema na kinaweka kila mojawapo mahali pake. Waebrania walikuzwa kwa Torati, na Paulo alikuwa akiwaambia kile neema ilifanya pamoja na Torati.
Now, let's get just a little background now. We're going to start back. By the way, I got me some reading glasses. Maybe I can, if I happen to make a spill tonight, I got them. You know, I just like 2 years and being 50 years old. And I don't see like I used to close to me.
Sasa hebu na tuweke tu msingi mdogo sasa. Tutaanzia nyuma. Jambo lingine, nina miwani ya kusomea. Labda ninaweza, kama ikitokea nitoe siri usiku wa leo, ninayo. Unajua mimi ni nini sana. Nimepungukiwa tu na miaka miwili niwe na umri wa miaka 50. Na sioni kama jinsi nilivyokuwa nikiona karibu nami.
On my sight, I began to notice the words blurring. I thought I was going blind. I went for an examination, and the doctor said, "No, you're just past 40, son."
Wakati macho yangu nilianza kuona maneno yakiingia kiwi. Nilidhani nilikuwa ninakuwa kipofu. Nikaenda kufanyiwa uchunguzi, daktari akasema, la, wewe umepita tu umri wa miaka 40 mwanangu.
Well, he said if I live be old enough, it might come back again, get that short sight back again.
Vema, akasema, kama nikiishi kuwa na umri mkubwa vya kutosha, huenda hali ya kwanza ikarudi tena, nipate kuona mbali tena.
He said, "Now you can read your Bible if you push it out from you." I said, "Yes." Said, "After a while, your arm's not going to be long enough."
Akasema, sasa unaweza ukasoma Biblia yako kama ukisogeza mbali nawe? Nikasema ndiyo. Kasema, baada ya kitambo kidogo mkono wako hautakuwa mrefu ya kutosha.
And so I hope now in this studying that this little Collins Bible has a good sized print in it. I can make it out pretty well. But when we get over to big, deep places where we got to take the New and Old Testament and blend it together, I got a small Scofield.
Na kwa hiyo natumai sasa katika kusoma huku ya kwamba mimi Biblia hii ndogo ya Collins ina maandishi mazuri ya herufi kubwa. Ninaweza kuisoma vizuri sana. Lakini tutakapofikia kwenye sehemu kubwa za kilindi ambapo itatupasa kuchukua Agano Jipya na Agano la Kale na kuunganisha pamoja sehemu hizo, nina Scofield ndogo.
And I'm used to the Scofield Bible, its markings. I don't read the Scofield notes now because I don't agree with Scofield on many of his It's theories, but I do like the way it's set up because I've had it for a long time and read it and so much, kind of know how to find my subject.
Nami nimezoea Biblia ya Scofield, maandishi yake ya pambizoni. Sisomi maelezo ya Scofield siku hizi kwa kuwa sikubaliani na Scofield juu ya nadharia zake nyingi, lakini ninapenda jinsi ambavyo imepangiliwa kwa sababu nimekuwa nayo kwa muda mrefu na ninaisoma na zaidi sana mpaka kwa namna fulani ninajua jinsi ya kupata somo langu.
This is all new to me, teaching, and I'm not much of a teacher, but you put up with me for a little while. I'll tell you the truth as far as I know it anyhow.
Haya yote ni mapya kabisa kwangu kuyafundisha, wala mimi hasa si mwalimu, lakini mkinivumilia kidogo nitawaambieni kweli kadiri ninavyoijua hata hivyo.
Now, this book is Paul. You remember he was, how did we find him? He was a great teacher to begin with, or a great scholar. And he was trained in the Old Testament.
Sasa kitabu hiki ni Paulo, kumbukeni. Yeye alikuwa, tulimpataje? Yeye alikuwa ni mwalimu mashuhuri kwanza, ama msomi mashuhuri, naye alifundishwa katika Agano la Kale.
Can anybody tell me now who he found his teacher was? Gamaliel, one of the noted teachers of the day.
Kuna mtu yeyote sasa anayeweza kuniambia ni nani tuliona alikuwa ni mwalimu wake? Gamalieli, mmoja wa walimu mashuhuri sana wa zama hizo.
And then Paul, we find out one day before he was called Paul, can anybody tell me what his name was? Saul. And he was a great authority in Jerusalem, a religious authority.
Na halafu Paulo, tunaona siku moja kabla hajaitwa Paulo, kuna mtu anayeweza kuniambia jina lake lilikuwa ni nani? Sauli. Naye alikuwa ni mtu mkuu katika Yerusalemu, bingwa wa kidini.
And he come up as a real trained religious man. He could speak 4 or 5 different languages and a very smart man.
Naye alitokea kama mtu wa dini aliyefunzwa vizuri sana. Aliweza kuzungumza lugha 4 ama 5 mbalimbali na ni mtu mwerevu sana.
Well, did his education and smartness help him? No, he said he had to forget all he knew in order to learn Christ.
Vema. Je, elimu yake na akili yake vilimsaidia? La. Alisema ilimbidi kusahau yote aliyojua kusudi amjue Kristo.
So we find out then it doesn't take a smart man or an educated man. It takes a man that's willing to humble himself before God, regardless of how.
Kwa hiyo tunaona basi haihitaji mtu mwenye akili ama mtu mwerevu, inahitaji mtu aliye tayari kunyenyekeza mbele za Mungu, haidhuru vipi.
Did you know Dwight Moody was so uneducated till honest, his writings were poor as I don't know what. They had to fix up his messages all the time. He was such a poor writer, very uneducated.
Je, hivi ulijua Dwight Moody alikuwa hana kisomo kabisa? Hata kwa kweli mwandiko wake ulikuwa mbaya sana, hata sijui kama nini. Ilibidi waziandike vizuri jumbe zake daima. Alikuwa mwenye mwandiko mbaya sana, karibu hakusoma kabisa.
Do you know that Peter and John of the Bible were so unlearned till they couldn't even write their own name and wouldn't know it laying before them?
Je, ulijua ya kwamba Petro na Yohana wa Biblia walikuwa hawana kisomo kabisa mpaka hata wasingeweza kuandika majina yao wenyewe, wala wasingelilijua likiwa limewekwa mbele zao?
The Apostle Peter, who had the keys to the kingdom, wouldn't know his name signed before him. Think of it.
Mtume Petro ambaye alikuwa na zile funguo za ufalme asingeweza kujua jina lake kama lingaliandikwa mbele zake. Wazia jambo hilo.
The Bible said that he was ignorant and unlearned. So that gives me a chance. Amen. Yes, sir. That goes right on down to find that God could do that to a man.
Biblia ilisema ya kwamba Alikuwa bila maarifa wala elimu. Kwa hiyo hilo linanipa nafasi. Amina. Naam Bwana. Hilo linaingia moja kwa moja ndani kuona kwamba Mungu angeweza kumfanyia mtu jambo hilo.
Now, and we find out as soon as Paul had a great experience. I want to ask you, is it an experience to come to Christ? Does everybody have an experience? Yes, sir. Yes, sir. It's a birth. It's an experience.
Sasa pia tunaona ya kwamba mara tu Paulo alipopata tukio kubwa, ninataka kuwaulizeni, je, ni tukio kumjia Kristo? Je, kila mtu ana tukio fulani? Naam Bwana, naam Bwana. Ni kuzaliwa, ni tukio.
And so we were in a Lutheran college not long ago. I had the privilege this afternoon, late, supposed to be there at 12 o'clock for dinner with Tom Hare. How many ever heard of him? The famous Irish prayer warrior. And he's been with this brother Epp on his program and appeared here in many places in America.
Na kwa hiyo tulikuwa kwenye chuo cha Waluteri si muda mrefu uliopita. Nilikuwa na majaliwa alasiri ya leo nikichelewa. Nilipaswa kuwa kule saa 6 kwa ajili ya chakula cha mchana pamoja na Tom Haye. Ni wangapi waliopata kusikia habari zake? Yule shujaa mashuhuri sana wa maombi ya Kiarishi. Naye amekuwa pamoja na ndugu huyu Epp kwenye kipindi chake na anahudhuria sehemu nyingi hapa Marekani.
And I had dinner with him today, and we were just about 3 hours late. It's about 3:30, quarter to 4 when we eat, but it was all right. And we were discussing on these things of how that Jesus Christ is the head of all things.
Nami nilikula chakula cha mchana naye leo. Nasi nilikuwa nimechelewa kwa saa 3 hivi. Ilikuwa yapata saa 9:30, saa 10 kasorobo tulipokula. Lakini ilikuwa ni sawa. Nasi tulikuwa tukizungumzia juu ya mambo haya, juu ya jinsi ambavyo Yesu Kristo ndiye kichwa cha mambo yote.
Now, when Paul found this out, he had this experience, and then before he would accept this experience, it must be back to the Bible.
Sasa wakati Paulo alipotambua jambo hili, alipata ujuzi huu, na ndipo kabla hajalikubali tukio hili, halina budi lichunguzwe kwa Biblia.
And we find out that he left and went into another nation. And there he stayed for 3 years searching the Scripture to see if his experience was right.
Nasi tunaona ya kwamba yeye aliondoka akaenda katika taifa lingine, na huko akakaa kwa muda wa miaka 3 akiyachunguza maandiko kuona kama tukio lake lilikuwa ni la kweli.
Now we realize that he had a great thing to face. He had to come back and tell his church and all the people the very things that he had persecuted was right.
Sasa tunatambua ya kwamba alikuwa na jambo zito la kukabiliana nalo. Ilibidi arudi na kuliambia kanisa lake, watu wote, mambo yale yale aliyokuwa akiyatenda mabaya yalikuwa ni ya kweli.
Did you have to do something like that? Certainly, nearly all of them. Have to go back and say, them people that we call holy rollers, come to find out they were right. See? That's it. We just had to turn around, and the things that we once hated, we now love. It's a conversion, a strange thing.
Je, ilikubidi kufanya kitu kama hicho? Hakika, karibu wote walifanya vivyo hivyo. Ilibidi kurudi nyuma na kusema, hao watu tuliowaita watakatifu wanaojivingirisha, tumekuja kutambua walikuwa wakisema kweli. Unaona, jambo ndilo hilo. Ilibidi tu tugeuke, na mambo yale ambayo tuliyachukia hapo nyuma sasa tunayapenda. Ni kuongoka, jambo geni.
Ah, I made that statement of holy roller. There is no such a thing. There's no such a thing. But they call people that holiness people. But there's no holy rollers. There's no such a thing.
Aha, Nilifanya tamshi hilo la watakatifu wanaojivingirisha. Hakuna kitu kama hicho. Hakuna kitu kama hicho. Lakini wanawaita watu namna hiyo, watu wa utakatifu. Lakini hakuna watakatifu wanaojivingirisha. Hakuna kitu kama hicho.
There's no record of any church ever recorded like that as far as I can see of the 960-something different denominations. There is no such a denomination as Holy Roller. It's just a name that the devil tacked on the church.
Hakuna taarifa ya kanisa lolote lililopata kuandikishwa namna hiyo, kadiri niwezavyo kuona mimi, kati ya madhehebu 960 na kitu mbalimbali. Hakuna dhehebu kama mtakatifu anayejivingirisha. Ni jina tu ambalo Ibilisi alilibandika kwa kanisa.
But they call them in that day, how many knows what they call them in the day of Paul? Heretics. You know what heretic means? Crazy. It's crazy people. So I'd just soon be called a holy roller as a heretic, wouldn't you? So if they was called that and rejoiced,
Lakini wanawaita hao katika siku hizo. Ni wangapi wanaojua kile walichoitwa katika siku za Paulo? Wazushi. Unajua maana ya mzushi? Mwenda wazimu. Ni wenda wazimu. Kwa hiyo ni afadhali mara moja niitwe mtakatifu anayejivingirisha kuliko mzushi. Nawe je? Kwa hiyo kama waliitwa hivyo na wakafurahi.
and what did Jesus say for us to do about it? He said, rejoice and be exceedingly glad, for great is your reward in heaven, for so persecuted the prophets before you. They did it.
Na Yesu alisema kwamba tufanye nini juu ya jambo hilo? Alisema, furahini na kushangilia sana, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa kuwa ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa mbele yenu. Walifanya jambo hilo.
Said to be exceedingly glad. Anything exceedingly is lifted way up. Real happy. And the disciples, when they was found worthy to bear the reproach of the name of Jesus, they rejoiced with great joy that they could bear the reproach of His name.
Akasema kunini? Shangilieni mno. Chochote cha mno ni kilichoinuliwa juu sana, chenye furaha sana. Nao wanafunzi walipohesabiwa wanastahili kuchukua shutuma za jina la Yesu, walifurahi kwa furaha kuu ya kwamba waliweza kuchukua shutuma za jina lake.
And today, many people today, if they'd have to call them a holy roller, they'd cow down. My, maybe I was wrong to begin with. But they was happy about it. Oh, my, to bear the name.
Na siku hizi, watu wengi siku hizi, kama ingetokea waitwe mtakatifu anayejivingirisha, wangeona soni. Jamani, labda nilikosea kwa kuanzia, lakini wao walifurahia jambo hilo. Lo jamani, kulichukua jina hilo.
Now in the second century, they called them crossbacks. That's when the Christians used to pack a cross on their back to show that they were crucified with Christ. They call them crossbacks.
Na sasa katika karne ya pili waliwaita misalaba migongoni. Hapo ndipo Wakristo walipokuwa wakibeba msalaba mgongoni mwao kuonyesha ya kwamba walisulubiwa pamoja na Kristo. Wanawaita misalaba migongoni.
Now, I know the Catholic calls themselves that, but that wasn't the Catholic Church. It was the Protestant Church before it was called Protestant Church. It protested nothing but sin.
Sasa ninajua Wakatoliki wanajiita hivyo, bali hilo halikuwa ni kanisa Katoliki. Lilikuwa ni kanisa la Kiprotestanti kabla halijaitwa kanisa la Kiprotestanti. Halikuwa likipinga chochote ila dhambi.
The reason it's called Protestant Church today is because it protested the Catholic dogma. But it's still, it was non-sectarian at that time when they were called crossbacks.
Sababu ya kuitwa kanisa la Kiprotestanti siku hizi ni kwa sababu lilipinga fundisho la sharti la Kikatoliki. Lakini ni nini? Hilo lingali lilikuwa halijafanyika dhehebu wakati huo, wakati walipoitwa msalaba mgongoni.
Just get the history of Josephus and the other writers and Hislop's Two Babylons and so forth, and you'll find out that that's right, that there was not no church. The first organized church ever was the Catholic Church about 300 years after the round of the last apostle.
Hebu chukua tu historia ya Josephus na waandishi wengine na Babiloni mbili kilichoandikwa na Hislop na kadhalika, nawe utaona ya kwamba hiyo ni kweli, ya kwamba hawakuwa ni kanisa. Kanisa la kwanza lililowahi kuunda dhehebu lilikuwa ni kanisa Katoliki, yapata miaka 300 kwenye kipindi cha wale mitume wa mwisho.
It was about 300 years later, the Catholic Church was organized and a persecution set in and forced the people into the Catholic Church. And they had church and state united.
Yapata miaka 300 baadaye kanisa Katoliki liliunda dhehebu, ndipo mateso yakaanza na kuwalazimu watu kuingia katika kanisa Katoliki, nao waliunganisha kanisa na serikali.
That was after what was so-called the conversion of Constantine from paganism to Catholicism. But if anybody ever read his history, he wasn't converted. The things that he did, oh my.
Hiyo ilikuwa ni baada ya kile kilichoitwa kuongoka kwa Konstantino kutoka upagani akaingia Ukatoliki. Lakini kama mtu yeyote alipata kusoma historia yake, yeye hakuwa ameongoka. Mambo yale aliyofanya, lo jamani.
The only thing he ever done religious was put the cross on the St. Sophia Church. That's the only thing he ever done, acted even religious. He was a reprobate. But they call it his conversion. This about compares with some so-called conversions today.
Jambo pekee alilopata kufanya la kidini lilikuwa ni kuweka msalaba kwenye kanisa la Mtakatifu Sofia. Hilo ndilo jambo pekee alilopata kufanya, kujifanya hata yeye ni wa kidini. Alikuwa mwovu, bali wao wanakuita huko ni kuongoka kwake. Karibu kunalingana na baadhi ya kunakoitwa kuongoka kwa siku hizi.
Now, but we find out when Paul got converted and had this real experience, he was absolutely turned around. And you know conversion means to be turned around? You're going this way and you turn and start back this way. Yes, sir, it's a turnaround. About face.
Sasa lakini tunaona wakati Paulo alipoongoka na akapata tukio hili halisi, yeye aligeuzwa kabisa. Na unajua kuongoka maana yake ni kugeuzwa. Unaenda upande huu kisha unageuka na kuanza kurudi hivi. Naam Bwana, ni kugeuka, kupinduka kabisa.
And Paul, as soon as he was converted, before he could ever make his experience, now he had a marvelous experience.
Naye Paulo mara alipoongoka, kabla hajaweza kamwe kulifanya tukio lake, sasa yeye alikuwa na tukio la ajabu.
Now I believe when you accept Christ just as your personal Savior, it is an experience. I believe the joy of knowing your sins forgiven just thrills your heart through and through.
Sasa ninaamini wakati unapomkubali Kristo kama tu mwokozi wako binafsi ni tukio. Ninaamini furaha ya kujua dhambi yako imesamehewa kuna uchangamsha tu moyo wako kupindukia.
But then when the blessed Holy Spirit comes down, that's an experience, that new birth that you'll never forget. You become a child of God. Here's what does it.
Lakini basi wakati Roho Mtakatifu mbarikiwa anaposhuka, hilo ni tukio. Huko ni kuzaliwa upya ambako kamwe hutasahau. Unakuwa mtoto wa Mungu, na hicho ndicho kinachosababisha jambo hili.
How do you know it, Brother Branham? Now, these are teaching lessons. Many people, the Methodists try to say they shouted when they got it. Well, that's all right. If you got it and shouted, okay. Because you shouted wasn't a sign you had it. Because a lot shouted and didn't have it.
Unajuaje jambo hilo, ndugu Branham? Sasa haya ni masomo ya kufundisha. Watu wengi wa Methodisti wanajaribu kusema walipiga makelele walipompata. Vema, hilo ni sawa. Kama ulimpata na ukapiga makelele, sawa. Ati kwa sababu ulipiga makelele haikuwa ni ishara ya kwamba ulimpata, maana wengi walipiga makelele wala hawakumpata.
The Pentecostal said they spoke in tongues, they got it. That's all right if you spoke in tongues and got it, all right. But you could speak in tongues and still not have it.
Wapentekoste walisema walinena kwa lugha walimpata. Hilo ni sawa. Kama ulinena kwa lugha na ukampata, sawa. Bali ungaliweza kunena kwa lugha na bado usimpate.
So you see, after all, it is the experience of passing from death to life. When all the old things die and all things become new, Christ becomes real.
Kwa hiyo unaona, hata hivyo, ni tukio la kupita toka mautini kuingia uzimani. Wakati mambo yote ya kale yanapokufa na mambo yote yanakuwa mapya, Kristo anafanyika halisi.
The old things drop away. The old roots of carnality. You know how to dig a root out? We used to take a grubbing hoe and just get down at it and dig it till there wasn't a speck left in it.
Mambo ya kale yanaanguka, mashina ya kale ya tamaa za kimwili. Unajua jinsi ya kuchimbua shina litoke? Tulikuwa tukichukua jembe la kuchimbua na kuanza tu kazi na kulichimba mpaka hapakuwapo na chembe yake iliyosalia.
And they said, if there be any root of bitterness spring up into you, grub her out. That's right, and that's what the Holy Spirit does. Root out all the roots. Dig them out, pile them up, burn them, get rid of them. You get a good crop then, if we do that.
Nao walisema, shina lolote la uchungu likichipuka ndani yako, ling'oe. Hiyo ni kweli. Na hilo ndilo ambalo Roho Mtakatifu hufanya. Hung'oa mizizi yote, anaichimbua, anailundika, anaichoma moto, anaitupilia mbali. Ndipo unapata zao zuri kama tukifanya hivyo.
Now, Paul knows that something happened, so he goes back down into Arabia, and there he studies for 3 years on all of the Old Testament prophets, how they prophesied, and he come to find out that it was absolutely the truth.
Sasa Paulo alijua ya kwamba jambo fulani lilitukia. Kwa hiyo anashuka kurudi kwenda huko Arabuni, na huko anachunguza kwa miaka 3 manabii wote wa Agano la Kale jinsi walivyotabiri, naye akaja kupata kuona ya kwamba ilikuwa ni kweli tu.
Now, compare that with today. See, on this experience that we had here at this little church of the morning star appearing yonder, that great light that come down that would foretell and show things to happen.
Sasa linganisha hilo na siku hizi. Unaona, juu ya tukio hili tulilokuwa nalo hapa kwenye kanisa hili dogo la nyota ya asubuhi ikitokea kule, ile nuru kuu iliyoshuka ambayo ingetabiri na kuonyesha mambo yatakayotukia.
You know, that's marvelous. But my minister and brother told me it was of the devil. And I couldn't understand it.
Mwajua, hilo ni ajabu sana. Lakini ndugu yangu mhudumu aliniambia lilikuwa ni la Ibilisi, wala mimi nisingeweza kufahamu jambo hilo.
So I didn't say nothing about it until one night there was an experience happened. Up yonder at Green's Mill, Indiana, when the angel of the Lord walked across the floor and stood there and proved it by the Scripture. Then it set fire. Then it started going.
Kwa hiyo sikusema neno juu yake mpaka usiku mmoja. Kulikuwako na tukio lililotukia huko Green Mill, Indiana, wakati malaika wa Bwana alipokuja akitembea sakafuni na akasimama pale na kulithibitisha jambo hilo kwa maandiko. Ndipo hilo likawasha moto, ndipo ukaanza kusambaa.
No longer than last Sunday, we've seen the infallible marks of Jesus Christ, who can take a man that hasn't walked and get a balanced nerve gone when the Mayos, the best doctor said it's finished forever,
Na si zaidi ya Jumapili iliyopita tuliona alama zisizokosea za Yesu Kristo, ambaye anaweza kumchukua mtu ambaye hajatembea wala hakunini. Neva yake ya mlingano imekwisha. Wakati akina Mayo na madaktari walio bora sana waliposema imekwisha maisha,
and setting blind, Raised up and walk out of the building pushing his wheelchair down the steps, could walk and see like anybody else. That shows that it's the power of the resurrected Lord Jesus. There it is. He's the same yesterday, today, and forever.
Naye ameketi akiwa kipofu, akasimama na akatoka jengoni, akisukuma kiti chake cha magurudumu na kushuka kwenye vipandio. Angeweza kutembea na kuona kama mtu mwingine yeyote. Hiyo inaonyesha ni nguvu za Bwana Yesu aliyefufuka. Hilo hapo ni yeye yule jana, leo na hata milele.
So aren't we a happy group tonight to know that God has vindicated this great experience that we have to be compared with His Bible and with the promise? Therefore, we ought to be exceedingly glad.
Hivyo basi, sisi si ni kundi lililo na furaha usiku wa leo, tukijua ya kwamba Mungu amethibitisha tukio hili kuu tulilonalo, tukilinganishwa na Biblia yake na pamoja na hizo ahadi. Kwa hiyo inatupasa kuwa na furaha sana.
And we realize that in the second chapter we find out we should not let these things, we should not neglect these things. We should hold fast those things. And how are we going to escape if we neglect such a great salvation?
Nasi tunatambua basi ya kwamba katika mlango wa pili tunaona hatupaswi kuacha mambo haya, hatupaswi kutoyajali mambo haya, tunapaswa kuyashikilia sana mambo haya. Basi tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu kama huu?
What are we going to do in the light of God's Word when we stand at the judgment bar? You can't say, I never knew any different. Oh, yes, you did.
Tutafanya nini kwa kuzingatia neno la Mungu tutakaposimama hukumuni? Huwezi kusema mimi sikujua vinginevyo. Lo, nam, ulijua.
Well, now, Brother Branham could have been wrong. That's true. But God isn't wrong. His Word isn't wrong.
Vema, sasa ndugu Branham angeweza kuwa alikosea. Hiyo ni kweli, bali Mungu hana makosa, neno lake halijakosea.
And just think of the same thing, the Bible that once lived in the apostles are living again. Oh, blessed be the name of the Lord.
Na hebu wazia tu juu ya jambo lile lile, Biblia ambayo wakati mmoja ilikuwa hai katika mitume, wanaishi tena. Lo, jina la Bwana lihimidiwe.
When I think that I'm 48 years old, nearing 50, and my youthful days are gone, and so forth, to know that since a little boy that I've had this blessed promise and have declared it to my brothers and sisters,
Ninapowazia ya kwamba nina umri wa miaka 40 nikikaribia 50 na siku za ujana wangu zimekwisha na kadhalika, kujua ya kwamba tangu nilipokuwa mvulana mdogo ya kwamba nilikuwa na ahadi hii iliyobarikiwa, nami nimeitangaza kwa ndugu zangu na dada zangu,
and to see the literally thousands of those that's come out of darkness, to know that we're going to our eternal home to the blessed.
na kuona kabisa maelfu wale waliotoka gizani, kujua ya kwamba tunaenda kwenye makazi yetu ya milele kwa waliobarikiwa.
And if this earthly tabernacle be dissolved before I get through preaching, there's one waiting out there for us. Hallelujah.
Na kama maskani hii iliyo ya dunia hii ikiharibiwa kabla sijamaliza kuhubiri, kuna moja inayoingojea huko ng'ambo kwa ajili yake. Haleluya!
To know that there's dozens of people sitting here that if they should leave this life right now, before we could get their body to the undertaker, they would be in that glorious body yonder, rejoicing with the saints of God, already in the presence of God to live forever with a perfect, absolutely vindication that it's so. Amen. Amen. Oh, that would make the Presbyterian shout. Did Sunday, didn't it? Them people were Presbyterians. Certainly would. To think.
Kujua ya kwamba kuna idadi kubwa ya watu wanaoketi hapa ambao kama wangeacha maisha haya sasa hivi, kabla hatujaweza kupeleka miili yao kwa mzishi, Wangekuwa katika ule mwili wa utukufu huko ng'ambo, wakifurahi pamoja na watakatifu wa Mungu, wakiwa tayari katika uwepo wa Mungu, wapate kuishi milele, wakiwa na thibitisho kamilifu kabisa kwamba ni jambo halisi. Amina. Lo, hilo lingemfanya mpresbiteri kupiga makelele. Waliyapiga Jumapili, sivyo? Hao watu walikuwa ni wapresbiteri. Bila shaka wangepiga kuanzia hilo.
Oh, no wonder people get emotionally. Why, if you get emotionally from batting a ball or throwing one in a basket, how much more will it make it you emotionally to know that you've passed from death to life, that you're a new creation in Christ?
Lo, si ajabu watu wanashikwa na mhemuko. Mbona kama ukishikwa na mhemuko kutokana na kupiga mpira ama kutupa mmoja uingie kwenye kikapu, ni zaidi sana vipi itakufanya ushikwe na mhemuko kujua ya kwamba umepita toka mautini ukaingia uzimani, ya kwamba wewe ni kiumbe kipya katika Kristo.
You know it by the way your spirit leads you. Amen. Away from malice and guile and enmity and all the things of the world, and your heart set centered on Christ.
Unajua hilo kulingana na vile roho yako inavyokuongoza mbali na kijicho na hila na uadui na mambo yote ya dunia, na moyo wako daima umeelekea kwa Kristo.
That's your motives. That's all that you think of. In your mind, on your heart, all day and night. When you go to bed at night, put your hands behind you like this and just lay there and praise Him till you go to sleep. Wake up in the morning still praising Him. Amen. Oh my.
Hayo ndiyo makusudio yako. Hayo tu ndiyo unayofikiria niani mwako, moyoni mwako, siku nzima na usiku kucha. Unapoenda kitandani kulala usiku na kuweka mikono yako nyuma yako namna hii, na unalala tu pale na kumsifu mpaka unashikwa na usingizi. Unaamka asubuhi ungali unamsifu. Amina. Lo jamani.
I've tried to praise Him of a morning. We've been getting up about 4 o'clock, Brother Woods and I going out early in the morning to go squirrel hunting. I've praised Him under every tree I believe I've come to. I can't see a tree without praising Him. Think He growed that tree.
Nimejaribu kumsifu. Kila asubuhi tumekuwa tukiamka saa 10, mimi pamoja na ndugu Woods, tukitoka asubuhi na mapema kwenda kuwinda kindi. Ninamsifu chini ya kila mti. Ninaamini ninaoufikia. Siwezi kuona mti bila kumsifu. Nawazia yeye aliukuza huo mti.
See a little old grasshopper fly up. He knows that grasshopper. Oh, you say nonsense, Brother Bill. Oh, no, it isn't. He knows where every squirrel is. He knows where every butterfly is.
Unamuona maskini panzi mdogo akiruka juu. Yeye anamjua panzi huyo. Lo, unasema upuzi ndugu Bill. Lo, la sivyo. Yeye anajua kila mahali alipokindi. Anajua mahali kila kipepeo alipo.
Why, at one time he needed some money and he said, Peter, there's a fish a while ago swallowed a coin. This is not much that we need. Go cast the hook in. I sent him over there. Take that coin out of his mouth because he can't use it himself. Go pay him our tithing and tribute. Amen.
Mbona wakati mmoja yeye alihitaji fedha kidogo na akasema, Petro, kuna samaki muda kidogo uliopita aliyemeza sarafu ya kutosha tu kiasi tunachohitaji. Nenda ukatupe ndoana ndani. Nitamtuma kule. Toa sarafu hiyo mdomoni mwake, maana hawezi kuitumia yeye mwenyewe. Nenda ukamlipe fungu letu la 10 na kodi. Amina.
And a few weeks ago, I seen a little fish killed laying on the water. All of you heard the story of it. There's Brother Woods and his brother and I'm here to witness it.
Na majuma machache yaliyopita niliona samaki mdogo ameuawa anaelea majini. Ninyi nyote mlisikia hadithi yake. Yule pale ndugu Woods na ndugu yake na hao wengine hapa kushuhudia jambo hilo.
That little fish laying dead for a half hour on the water with his entrails pulled out of its mouth. And the great Holy Spirit swept down after he said the day before, you're going to see the resurrection of a little animal.
Samaki huyo mdogo amelala mauti kwa nusu saa, juu ya maji, huku matumbo yake yametokeza mdomoni mwake. Ndipo Roho Mtakatifu aliye mkuu akashuka baada ya yeye kusema siku moja iliyotangulia, utaona ufufuo wa mnyama mdogo.
And the next morning, about a little after sunup, we saw that little fishy. Not over that long, when the Spirit of the Lord came down and said, "Little fish, Jesus Christ makes you whole."
Na kesho yake asubuhi, yapata punde kidogo baada ya mapambazuko, tulimwona huyo samaki mdogo si mrefu zaidi ya hivi, wakati Roho wa Bwana aliposhuka na kusema, ewe samaki mdogo, Yesu Kristo anakufanya mzima.
And that dead fish had been floating on top of the water for practically a half hour, come to life and swam away just as hard as he could. Oh, blessed be the name of the Lord. How wonderful He is.
Na samaki huyo aliyekufa alikuwa akielea juu ya maji kwa karibu nusu saa, akawa mzima na akaenda zake akiogelea upesi tu alivyoweza. Lo, jina la Bwana lisifiwe! Jinsi yeye alivyo ajabu!
No wonder Paul could say that he was in the order of Melchizedek. He was Melchizedek. Melchizedek had no beginning of days. He had no ending of years. He had no beginning of life or ending of life. He had neither father nor mother.
Si ajabu Paulo angeweza kusema ya kwamba alikuwa katika mfano wa Melkizedeki. Yeye alikuwa ni Melkizedeki. Melkizedeki hakuwa na mwanzo wa siku zake, hakuwa na mwisho wa miaka, hakuwa na mwanzo wa maisha wala mwisho wa uhai, hakuwa na baba wala mama.
So it couldn't be no one else. Ever who he was, he's alive yet tonight. So he's only one type of eternal life, and that belongs to God.
Kwa hiyo yeye asingeweza kuwa ni mtu mwingine yeyote. Yeyote aliyekuwa, yeye angali uhai usiku wa leo. Kwa hiyo yeye ndiye pekee namna moja ya uzima wa milele, na huo ni wa Mungu.
Last evening when we were having a discussion, a brother could not understand the Trinity of God and how we were talking about it.
Jana jioni tulipokuwa na majadiliano, ndugu fulani hakuweza kuelewa na utatu wa Mungu na jinsi tulivyokuwa tukizungumzia kuhusu jambo hilo.
How that Jesus stood there, a man of about 30 years old. And they said, "Oh, our fathers eat manna in the wilderness." He said, and they're everyone dead. But he said, "I'm that bread of life that come from God out of heaven that a man eats and don't die."
Jinsi ambavyo Yesu alisimama pale, mwanadamu wa umri upatao miaka 30, naye akasema, wao walisema, lo, baba zetu walikula mana jangwani. Akasema, nao hao wote wamekufa. Lakini akasema, mimi ndimi hicho chakula cha uzima kishukacho kutoka kwa Mungu mbinguni, ambacho mtu hula wala hafi.
Oh, he said, our fathers drank from the rock in the wilderness. He said, I'm that rock. A man of 30 years old.
Lo, wakasema, baba zetu waliunywea ule mwamba jangwani. Akasema, mimi ndimi huo mwamba. Mtu wa umri wa miaka 30.
Said, Abraham rejoiced to see my day. Well, I said, now you mean to tell me that you're as old as Abraham and you're not 50 years old yet? And mean to say that you've seen Abraham who's been dead 800 years? We know that you got a devil now. You're crazy.
Kasema, Ibrahimu alishangilia kuiona siku yangu. Mbona? Akasema, sasa unataka kuniambia ya kwamba wewe ni wa rika ya Ibrahimu na hujapata umri wa miaka 50 bado, na unataka kusema ya kwamba umemwona Ibrahimu ambaye amekufa kwa miaka 800? Tunajua ya kwamba wewe una pepo sasa, una kichaa.
That's what a devil means. Crazy person. Said, you got a devil and you're mad. He said, before Abraham was, I am.
Hivyo ndivyo, hiyo ndiyo maana ya pepo, mtu mwenye kichaa. Wakasema, una pepo na una wazimu. Akasema, Ibrahimu asijakuwako, mimi niko.
That's who he was. He wasn't just merely a man, neither was he a prophet. He was God.
God dwelling on earth in a body of flesh called Jesus, the incarnate Son of God. That's exactly who he was.
Hivyo ndivyo yeye alivyokuwa. Yeye hakuwa mwanadamu tu, wala hakuwa nabii tu. Yeye alikuwa Mungu. Mungu akiishi duniani katika mwili wa nyama ulioitwa Yesu, mwana wa Mungu, aliyefanyika mwili. Hivyo ndivyo hasa alivyokuwa.
Now, we find him over here that in the last part now of the closing of the second chapter, which I wanted to get to, beginning with the 16th verse, or the 15th verse.
Sasa tunamuona hapa kwamba katika sehemu ya mwisho sasa ya kumalizia kwa mlango wa pili ambao ninataka kuufikia, kuanzia kwenye kifungu cha 16 ama kifungu cha 15.
And delivered them through the fear of death, were all their lifetime subject to bondage. That's what he said that Jesus did. That he come to deliver them from bondage, who had been in fear of death all their lifetime.
Akawaacha huru wale maisha yao yote kwa hofu ya mauti. Ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Hivyo ndivyo alivyosema ya kwamba Yesu alifanya, kwamba alikuja kuwaweka huru na utumwa ambao maisha yao yote walihofu mauti.
Now, there's no need of fearing death. Now, of course, we do. None of us want to what we call die. But do you know that if a person is born again, he cannot die?
Sasa hakuna haja ya kuhofu mauti. Sasa hakuna budi tuna hofu. Sisi hakuna hata mmoja wetu anayetaka kufa, tunakoita kufa. Lakini je, unajua ya kwamba kama mtu amezaliwa mara ya pili hawezi kufa?
How can he have eternal life and then die? He can't do it. The only thing is death. The word death means the separation.
Anawezaje kuwa na uzima wa milele na kisha afe? Hawezi kufa. Kitu pekee ambacho ni mauti, neno mauti maana yake ni kutenganishwa.
Now he'll separate from the presence of our eyes, but he's always in the presence of God and always will be. So death isn't a hard thing. Death is a glorious thing. Death is what takes us in the presence of God.
Sasa yeye atatengwa mbele ya macho yetu, lakini yeye daima yuko katika uwepo wa Mungu na daima atakuwa. Kwa hiyo kifo si kitu kigumu. Mauti ni kitu cha utukufu. Mauti ndiyo yanayokupeleka katika uwepo wa Mungu.
But now, of course, we being human, walking in these dark elements here, we do not understand it as we should. And of course, when the choking pangs of death come, it makes the very saintest of us fear and draw back.
Lakini sasa, bila shaka, sisi tukiwa wanadamu tunatembea katika mazingira haya yenye giza hapa. Hatufahamu jambo hilo jinsi tunavyopaswa kufahamu. Na hapana budi wakati maumivu makali sana ya mauti yanapokuja, yanamfanya aliye mtakatifu sana wetu ahofu na ayakatae.
It made the Son of God say, could this cup pass? It's a horrible thing. Don't get it wrong. Because it's a penalty of sin, death is. And it's got to be horrible.
Yalimfanya mwana wa Mungu kusema, je, kikombe hiki kingeweza kunipita? Ni kitu cha kutisha sana. Usilichukue vibaya, kwa sababu sisi ni mshahara wa dhambi. Ndivyo mauti ilivyo, nayo hayana budi kuwa ni mabaya sana.
But if we can look just beyond the curtain yonder, there's where it's at. Blessed be the Lord. Just beyond the curtain. That's where man desires to look tonight.
Bali kama tunaweza tu kuangalia ng'ambo tu ya pazia huko ng'ambo, huko ndiko kwenye mambo. Jina la Bwana lihimidiwe. Ng'ambo tu ya pazia, huko ndiko mwanadamu anapenda kuangalia usiku wa leo.
Little Lena May Snelling, and them used to sing the song here, Lord, let me look past the curtain of time. Everybody wants to see that.
Maskini Anna Mae Snelling na hao wengine walikuwa wakiimba wimbo fulani hapa, Bwana, nijalie niangalie ng'ambo ya pazia la wakati. Kila mtu anataka kuona huko.
Now here we are in the 16th verse. For verily he took not upon him the nature of angels, but he took on him the seed of Abraham.
Sasa ndio sasa tuko katika kifungu cha 16. Maana hakika alitwaa, maana ni hakika hajitwalii asili ya malaika, ila atwaa asili ya mzao wa Ibrahimu.
Oh, we want to hold to that again now. Now we're coming right down to get, because the first part of this third chapter, the last part of it blends in on that day for the Sabbath for this coming Sunday.
Lo, tunataka kushikilia jambo hilo tena sasa. Sasa tunashuka moja kwa moja kupata, maana sehemu ya kwanza ya mlango huu wa tatu, sehemu yake ya mwisho, inaungana na siku ile kwa ajili ya Sabato, kwa ajili ya Jumapili hii ijayo.
Now what? He took not the nature of angels. Now who's he he's talking about? Christ. Who's Christ? God. The Logos of God.
Sasa angalia, hajitwalii asili ya malaika. Sasa ni nani huyu ambaye anazungumza habari zake? Kristo. Kristo ni nani? Mungu, yule Logos wa Mungu.
Now let me explain this again so you be sure. God is not three gods. The Trinity of God is one. Father, Son, Holy Ghost doesn't mean that there is three different gods. If it is, we'd be heathens.
Sasa hebu nielezee jambo hili tena, mpate kuwa na hakika. Mungu si miungu watatu. Utatu wa Mungu ni mmoja: Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Haimaanishi kuna miungu watatu mbalimbali. Kama wapo, sisi tungekuwa makafiri.
That's the reason the Jews can't understand. Never was it taught in the Bible. Now it's taught in the Catholic Church. Absolutely, that's where the triune baptism come from.
Hiyo ndio sababu Wayahudi hawawezi kuelewa. Kamwe hilo halijawahi kufundishwa katika Biblia. Sasa linafundishwa katika kanisa Katoliki. Kweli kabisa. Huko ndiko ambako ubatizo wa utatu ulikotoka.
In Africa, they baptize you three times face forward. Once for God the Father, once for God the Son, once for God the Holy Ghost. Now that's an error. There's no such teachings of that in the Bible. See?
Huko Afrika wanakubatiza mara tatu kifudifudi. Mara moja kwa ajili ya Mungu Baba, mara moja kwa ajili ya Mungu Mwana, mara moja kwa ajili ya Mungu Roho Mtakatifu. Sasa hilo ni kosa. Hakuna mafundisho ya namna hiyo katika Biblia. Unaona?
And now, that's what they taught. It come down through Luther, out of Luther into Wesley, on down into the ages as it rolls on. But it never was a Bible teaching. It was always been an error since it was begun.
Na sasa hivyo ndivyo walivyofundisha. Yalikuja kupitia kwa Luther, kutoka kwa Luther yakaingia kwa Wesley, moja kwa moja kupitia katika nyakati kadiri zinavyoendelea, bali kamwe halikuwa ni fundisho la Biblia. Daima limekuwa ni kosa tangu lilipoanzishwa.
Now, so God was in the beginning before there was any light, before there was ever an atom, before there was ever a star, before there was any visible thing, God filled all space.
Sasa kwa hiyo Mungu alikuwako hapo mwanzo, kabla hakujakuwako na nuru yoyote, kabla hakujapata kuwako na atomi yoyote, kabla hapajakuwako na nyota, kabla hakujakuwako na kitu chochote kinachoonekana. Mungu alijaza anga lote.
And in that was nothing but purity, pure love, pure holiness, pure righteousness. It was spirit.
Na humo ndani hamkuwamo na kitu ila usafi, upendo msafi, utakatifu msafi, haki safi. Ilikuwa ni roho.
He covered the whole space from Eternity, well, we can't fathom it. It goes beyond anything that we could imagine.
Yeye alifunika anga zima lote kutoka umilele, ambapo hatuwezi kuliwazia hilo. Limezidi kitu chochote ambacho tungeweza kuwazia.
Like through that glass we could see 100 and something million years of light space. Think of it. 100 million years of light space. And light travels about 8,000 miles per second. And 100 million years of light space.
Ni kama kupitia kwenye darubini ile, tungeweza kuona umbali wa mwendo wa nuru angani wa miaka milioni 100, 100 na kitu. Wazia jambo hilo. Eneo la anga la mwendo wa nuru wa miaka milioni 100. Na nuru inaenda mbio za kama maili 8,000 kwa sekunde moja. Nao mwendo wa nuru wa maili za anga milioni 100.
Just think how many miles that would be. You couldn't even enumerate it. You could just take a row of nines and run it around Jeffersonville, and still you wouldn't have it broke down in miles. Of miles. Think of it. And beyond that is still stars and planets. And God, before one of them was, He was. See?
Hebu wazia tu hizo zingekuwa ni maili milioni ngapi? Usingeweza hata kuzihesabu. Unaweza tu kuchukua safu ya 99 na kuizungusha Jeffersonville, na hata hivyo usingeweza kuziweka katika maili za maili. Hebu wazia. Na mbele ya hizo kungali kuna nyota na sayari. Na Mungu kabla haijakuwapo moja ya hizo, yeye alikuwapo. Unaona?
And now the Logos that went out of God, which was the Logos, all this began to form into a body shape. And this body shape was called, in the scholars' teaching, Logos. The Logos that went out of God.
Na sasa Logos aliyetoka kwa Mungu, ambaye alikuwa ni yule Logos. Yote haya yalianza kufanyika katika umbo la mwili. Na umbo hili la mwili liliitwa katika fundisho la mwanachuoni Logos, yule Logos aliyetoka kwa Mungu.
In other words, a better word for it was what we call a theophany. Theophany is a human body that's glorified.
Kwa maneno mengine, neno zuri zaidi kwake lilikuwa ni ule tunachoita theofania. Theofania ni mwili wa binadamu uliotukuzwa.
Not exactly with flesh and blood like it will be in its glorified stage, but it is the form of a human body that doesn't eat, neither does it drink, but it's a body. A body that's waiting for us as soon as we leave this one.
Si hasa wenye mwili na damu kama utakavyokuwa katika kipindi chake cha kutukuzwa, bali ni wa umbo la mwili wa mwanadamu ambao hauli wala haunywi, bali ni mwili. Mwili unaotongojea mara tutakapoacha huu.
Now, in there we enter into that body, and that's the kind of body that God was. For He said, let us make man in our own image and in our likeness.
Sasa humo tunaingia katika mwili huo. Naye Mungu alikuwa katika mwili wa jinsi hiyo, kwa kuwa yeye alisema, na tumfanye mtu mfano wetu na sura yetu.
Now, when man become into that body, he had control of all the fishes and fowls and beasts of the field, and then there was no man to till the soil, Genesis 2. He done made male and female, but there's no man to till the soil.
Sasa mtu alipoingia katika mwili huo, alikuwa na utawala juu ya samaki wote na ndege na wanyama wa kondeni, na halafu hapakuwapo na mtu wa kuilima ardhi. Mwanzo 2. Yeye alikwisha kumfanya mwanamume na mwanamke, bali hapakuwapo na mtu wa kuilima ardhi.
Then God made man out of the dust of the earth. He gave him a hand like a chimpanzee. He gave him a foot like a bear. He gave him He made him on the image, and this earthly body is in the image of animal life. And it's made out of the same kind of material.
Basi Mungu akamfanya mtu kutoka katika mavumbi ya ardhi, akampa mkono kama wa sokwe mtu, akampa mguu kama wa dubu, akamfanya kwa sura hiyo. Na mwili huu wa dunia hii uko katika mfano wa mnyama na umefanywa kwa vitu vya namna ile ile.
Your body's made just the same kind of material as a horse or a dog or anything like that. It's made out of calcium, potash, petroleum, cosmic light.
Mwili wako umefanywa kwa vitu vile vile kama farasi au mbwa ama kitu kama hicho. Umefanywa kwa kalisi, potashi, petroli, nurulimwengu.
You're just no all flesh like that is not the same flesh. It's different flesh, but it's made out of the dust of the earth where it come from.
Wewe si nini tu. Nyama yote kama hiyo si ya nyama ya namna ile ile, ni nyama tofauti, bali imefanywa kwa mavumbi ya ardhi mahali ilipotoka.
But the difference between an animal and a man, God put a soul in a man, and He didn't put it in the animal. Because the soul that was in the man is that theophany.
Lakini tofauti kati ya mnyama na mwanadamu, Mungu aliweka nafsi katika mwanadamu, wala hakuiweka katika mnyama, kwa sababu nafsi iliyokuwa katika mwanadamu ni ile theofania.
Oh, I'll never get to this lesson, but I've got to get this. Look, don't you remember when Peter was in prison and the angel of the Lord came and opened the doors?
Lo, kamwe sitafikia kamwe kwenye somo hili, bali sina budi kupata hili. Angalia, hivi hukumbuki wakati Petro alipokuwa gerezani, naye malaika wa Bwana akaja na akaifungua ile milango?
We was going through the supermarket up here the other day, and the door opened in front of us. I said, you know, the Bible had that first. See? Now, the swinging doors by itself.
Tulikuwa tukipitia kwenye soko hili kuu hapa hivi majuzi, ndipo mlango ukafunguka mbele zetu. Nikasema, unajua Biblia ndiyo iliyokuwa ya kwanza kuwa na kitu hicho. Unaona? Sasa mlango unajifungua wenyewe.
And when Peter came out walking by these guards, they were blinded to him. He passed the inner guard, the outer guard, out into the court, through the wall, out into the street. And none of them know who he was. And didn't pay, they thought he was another guard or something.
Ndipo wakati Petro alipotoka akipita karibu na wale walinzi, walikuwa vipofu kwake. Alipita mlinzi wa ndani, mlinzi wa nje, akatoka barazani, akapita ukutani, akatoka akaingia barabarani. Wala hakuna mmoja wao alijua kwamba alikuwa ni nani, wala hakujali. Walidhani alikuwa ni mlinzi mwingine ama yeyote yule.
He just passed by, and the door opened by itself as he went out and shut behind. And when he got out there, he thought he had a dream.
Wao alipita tu pale, ndipo mlango ukajifungua wenyewe alipokuwa akitoka, kisha ukajifunga nyuma yake. Ndipo wakati alipotoka huko nje, alidhani alikuwa anaota.
And he went out to John Mark's house where they had a prayer meeting, and he was not to be among them. Oh, he's glorious, he's wonderful.
Ndipo aliposhuka akaenda kwenye nyumba ya Yohana Marko, ambako walikuwa na mkutano wa maombi. Ndipo alipokuwa akipiga hodi, kuwa miongoni mwenu. Lo, yeye ni mtukufu, yeye ni wa ajabu.
Now, oh, he wasn't made in the form of an angel, but he took on the seed of Abraham. God became the seed of Abraham.
Sasa, lo, yeye hakufanywa katika mfano wa malaika, ila atoa asili ya mzao wa Ibrahimu. Mungu alifanyika mzao wa Ibrahimu.
Now, if we had time to go back and show how he did it in the covenant, you've heard me preach on it many times, how that he took those animals and cut them apart and throw the turtle dove and pigeon in.
Sasa, kama tungalikuwa na wakati Kurudi nyuma na kuonyesha jinsi alivyofanya jambo hilo katika Agano. Mmenisikia nikihubiri juu ya jambo hilo mara nyingi, jinsi ambavyo yeye aliwachukua hao wanyama na akawapasua, kisha akatupa hua na njiwa ndani.
And then he looked and he noticed a little smoke of black horror, death. Next to smoking furnace, hell. But beyond that went a little white light.
Kisha akaangalia, akaona moshi mdogo, tisho jeusi, mauti. Halafu akaona tanuru inayotoka moshi, kuzimu. Lakini ng'ambo ya hayo kuliondoka nuru ndogo nyeupe.
And that little white went between each piece of that cut sacrifice, showing that what he would do. And he took an oath when he did that, and he wrote a covenant, showing what he would do.
Na hiyo ndogo nyeupe ilipitia katikati ya kila kipande cha dhabihu hiyo iliyokatwa, ikionyesha ya kwamba hivyo ndivyo atakavyofanya. Ndipo akaapa kiapo wakati alipofanya hivyo, kisha akaandika agano, akionyesha ni kitu gani atakachofanya.
And Jesus Christ come to the earth, God Emmanuel, God in flesh, and at Calvary he was torn apart, and his spirit come back on the church, and his body was lifted up and set on the throne of God.
Naye Yesu Kristo alikuja duniani, Mungu Imanueli, Mungu katika mwili, na hapo Kalvari yeye aliraruliwa, ndipo roho yake ikarudi kwenye kanisa na mwili wake ukainuliwa na kuwekwa kwenye kiti cha enzi cha Mungu.
The throne of God, the one that's on the throne is the judge. We know that. Well, where is the judgment? The Father has given, he judged no man, but the Father has committed all judgment to the Son.
Kiti cha enzi cha Mungu, yule aliye kwenye kiti cha enzi ni hakimu. Tunajua jambo hilo. Vema, hukumu iko wapi? Baba ametoa. Yeye hamhukumu mtu yeyote, bali Baba amempa mwana hukumu yote.
So he is, and his life is the high priest sitting there with his own body as a sacrifice to plead our confessions. Amen, brother. That puts something in you.
Kwa hiyo yeye ni na uhai wake ni kuhani mkuu aliyeketi pale pamoja na mwili wake mwenyewe kama dhabihu kufanya dua kwa ajili ya maungamo yetu. Amina. Ndugu, hilo linaweka jambo fulani ndani yako.
Notice, he took on the seed of Abraham. He became a man. God made flesh among us to redeem us. In other words, God became sin that we sinners might become partakers of Him.
Angalia, yeye alichukua uzao wa Ibrahimu, alifanyika mwanadamu. Mungu aliyefanyika mwili miongoni mwetu apate kutukomboa. Katika maneno mengine, Mungu alifanyika dhambi ili kwamba sisi wenye dhambi tupate kuwa washiriki wake.
And when we partake of Him, we partake of His. We were time-space people, 70. And God came down and become one of us 70 for His allotted time that we might partake of His eternal life. And when we're born again, we're sons and daughters of God and have eternal life and shall never perish.
Na wakati tunaposhiriki pamoja naye, tunashiriki nini yake. Sisi tulikuwa watu wa wakati 70. Ndipo Mungu akashuka akafanyika mmoja wetu 70 kwa ajili ya wakati wake uliokusudiwa, tupate kushiriki uzima wake wa milele. Ndipo wakati tunapozaliwa mara ya pili, sisi ni wana na binti za Mungu, nasi tuna uzima wa milele, wala hatutaangamia kamwe.
Oh, what a blessed Savior. Oh, there's no way to write it. There's no way to explain it. It's just beyond explaining. No one can explain how great it is. How great thou art, how great thou art is right.
Lo, ni Mwokozi wa kuhimidiwa na namna gani! Lo, hakuna njia ya kuandika jambo hilo. Hakuna njia ya kulielezea.
Halielezeki kabisa. Hakuna mtu anayeweza kulielezea jinsi lilivyo kuu, jinsi wewe ulivyo mkuu, jinsi wewe ulivyo mkuu. Ni kweli.
Wherefore, in all things it behooved him to be made like unto his brethren. Think of that. That he might be a merciful and faithful high priest in things pertaining to God. Listen to this. To make reconciliations the sins of the people.
Hivyo ilimpasa kufananishwa na ndugu zake katika mambo yote. Wazia jambo hilo, apate kuwa kuhani mkuu mwenye rehema, mwaminifu katika mambo ya Mungu. Sikilizeni jambo hili, ili afanye suluhu dhambi za watu wake.
To reconcile. Now, God, knowing justice, had to become unjustice to feel what it was to be a sinner, to go back to reconcile, to reconciliation, and have mercy on the people.
Kupatanisha. Sasa Mungu akijua haki, ilibidi afanyike asiye na haki, apate kuhisi jinsi ilivyokuwa mwenye dhambi, apate kurudi akafanya upatanisho kwa njia ya upatanisho, na apate kuwarehemu watu,
Next verse, listen now here. For in that he himself had suffered, God could not suffer in spirit. He had to become flesh to feel the pain of sickness, to feel the temptation of lust, to feel the temptation of want, to feel the temptation of hunger, to feel the power of death,
Kifungu kinachofuata sikilizeni hicho hapa. Na kwa kuwa mwenyewe aliteswa, Mungu asingeweza kuteseka katika roho. Ilibidi afanyike mwili, apate kusikia uchungu wa magonjwa, apate kusikia jaribio la tamaa mbaya, kusikia jaribio la kupungukiwa, kusikia jaribio la njaa, kusikia nguvu za mauti,
that he might take it upon himself to stand in the presence of the great Spirit, Jehovah, the Spirit, not the man, the Spirit, to make intercessions to this life.
apate kutwaa juu yake jukumu la kusimama mbele ya Roho Yehova mkuu, yule Roho, si mwanadamu, Roho, kufanya upatanisho kwa ajili ya maisha haya.
And Jesus took that in order to make intercessions for us, for he knows how it feels. Amen. When you get sick, he knows how you feel. When you're tempted, he knows how you feel.
Basi Yesu alichukua hayo kusudi apate kutupatanisha, kwa maana anajua jinsi hali ya mambo ilivyo. Unapokuwa mgonjwa, yeye anajua unavyojisikia. Unapojaribiwa, yeye anajua unavyojisikia.
Now, did you ever notice when we vote for a president, every farmer will vote for a president that's been a farmer, for he knows the hard part of the farmer's life. See, he wants some man who understands.
Sasa je, umepata kuona wakati tunapompigia kura rais, kila mkulima atampigia kura rais ambaye amekuwa mkulima, kwa maana anajua sehemu iliyo ngumu ya maisha ya mkulima. Unaona, mtu anataka mtu fulani anayeelewa.
And before God could ever understand him being that great holiness, how he could ever understand after he condemned man by his holiness, he condemned man, and the only way he'll ever know how to justify man is to become man.
Na kabla Mungu hajafahamu, yeye akiwa ule utakatifu mkuu, angewezaje kupata kufahamu baada ya kumhukumu mwanadamu kwa utakatifu wake? Yeye alimhukumu mwanadamu, na njia pekee atakavyopata kujua jinsi ya kumhesabia haki mwanadamu ni kufanyika mwanadamu.
And God overshadowed the virgin And she brought forth a body, not Jewish blood, not Gentile blood, but his own blood. God's creative blood. No sex at all in it at all. No sexual desire.
Ndipo Mungu akamtia uvuli bikira, naye akazaa mwili. Si damu ya Kiyahudi, si damu ya mataifa, bali damu yake mwenyewe, damu ya Mungu iliyoumbwa bila kujuana kimwili hata kidogo, hata kidogo, pasipo na tamaa ya kujuana kimwili.
And this blood cell created in the womb of this woman brought forth the Son, and when he was baptized by John the Baptist, John said, I bear record seeing the Spirit of God like a dove coming down and abiding upon him.
Na chembechembe hii ya damu iliyoumbwa katika tumbo la uzazi la mwanamke huyu ilimleta mwana. Na wakati alipokuwa akibatizwa na Yohana Mbatizaji, Yohana alisema, ninashuhudia kuona Roho wa Mungu kama hua akishuka na kukaa juu yake.
No wonder Jesus could say that all powers in heaven and earth is given into my hand. God and man became one. Heavens and earth embraced each other, and He was the one who could give reconciliations for our sins.
Si ajabu Yesu aliweza kusema ya kwamba mamlaka yote ya mbinguni na duniani yamewekwa mkononi mwangu. Mungu na mwanadamu akawa mmoja, mbingu na nchi zilikumbatiana, naye alikuwa ndiye aliyeweza kuleta upatanisho kwa ajili ya dhambi zetu.
That's the reason that in His name healing takes place. He knows your pain. Did you ever hear this little old song?
Hiyo ndio sababu kwamba katika jina lake uponyaji unafanyika. Yeye anajua maumivu yako. Je, umewahi kusikia wimbo huu mfupi wa kale?
Jesus knows the pain you feel. He can save and He can heal. Amen. Take your burden to the Lord and leave it there.
Yesu anajua uchungu unaosikia. Yeye anaweza kukuokoa na anaweza kuponya. Upeleke mzigo wako kwa Bwana na uache pale.
That's right. He knows.
Hiyo ni kweli. Yeye anajua.
When our bodies racked with pain and our health we can't regain, just remember God in heaven answers prayer. Jesus knows the pain you feel. He can save and He can heal. Just take your burden to the Lord and leave it there.
Wakati mwili wetu unateseka kwa uchungu, wala hatuwezi kupata afya tena, kumbuka tu Mungu mbinguni hujibu maombi. Yesu anajua uchungu unaosikia. Yeye anaweza kuokoa na anaweza kuponya. Upeleke tu mzigo wako kwa Bwana na uuache pale.
That's all he asks. Just leave it there. Why? He's a high priest standing here that knows how you feel, and he knows how to reconcile you back to grace and how to bring you back to your health. He knows all about it. He suffered.
Hayo tu ndiyo anayokusihi. Uuache tu pale. Kwa nini? Yeye ndiye kuhani wetu mkuu anayesimama hapa, anayejua jinsi unavyokuambia, naye anajua jinsi ya kukupatanisha uirudie neema na jinsi ya kukurejeshea afya yako. Anajua yote juu ya jambo hilo. Yeye aliteseka.
When you haven't got a place to lay your head, he had the same. When you got one change of clothes, he had the same. When you were made fun of, persecuted, he had the same.
Wakati huna mahali pa kulaza kichwa chako, yeye naye alikuwa na jambo hilo. Unapokuwa na nguo moja tu ya kubadilisha, yeye naye alikuwa vivyo hivyo. Unapodhihakiwa, unapoteswa, yeye alikuwa na yayo hayo.
Listen to the last verse now. All right. He is able to succor those that are tempted. Or in other words, he is able to secure those, to help those, to make those, to sympathize with them. Because God Himself became man in order to feel it.
Sikilizeni kifungu cha mwisho sasa. Vema.
Aweza kuwasaidia wao wanaojaribiwa. Ama kwa maneno mengine, yeye anaweza kuwahifadhi wao, kuwapa msaada wao, kuwafanya wao, kuwahurumia. Kwa sababu Mungu mwenyewe alifanyika mtu kusudi apate kuuhisi.
You remember the other night that we teach on that? How that God had death had a sting in it, a scare in it. All their days they were in bondage about this death. And then Jesus came that he might take that stinger out of death.
Kumbukeni hivi majuzi usiku, hivi hatukufundisha juu ya jambo hilo, jinsi ambavyo ilimbidi Mungu kunini? Mauti yalikuwa na mwiba ndani yake, tishio ndani yake. Siku zao zote walikuwa katika utumwa kuhusu mauti haya. Ndipo Yesu akaja apate kuondoa huo mwiba kutoka katika mauti.
And when he was going up the mountain, remember how we illustrated it? Them little red dots on his coat, and after a while they all become one big dot and splashing the blood around him.
Ndipo alipokuwa akipanda mlimani. Je, mnakumbuka jinsi tulivyolielezea jambo hilo? Hayo madoa madogo mekundu kwenye koti lake, baada ya kitambo kidogo yote yalifanyika doa moja kubwa na kumwaga damu karibu naye.
His little frail body, he couldn't go any farther, and he fell. Simon Cyrene, the colored man, helped him bear the cross on up the hill. And when they nailed him to the cross, and he screamed for water. Any man bleeding needs water.
Maskini mwili wake mnyonge, asingeweza kwenda mbele zaidi, naye akaanguka. Simoni Mkirene, yule mtu mweusi, alimsaidia kuubeba msalaba juu ya kile kilima. Ndipo wakati walipomsulubisha msalabani, naye akapiga makelele apate maji. Mtu yeyote anayetokwa na damu hupatwa na kiu cha maji.
Remember when I preached the other night on the deer, the hart thirsts for the water brook, so my soul panteth after thee, O God. If the deer's wounded and living, losing blood, he's got to get to water or he'll die.
Mnakumbuka nilipohubiri hivi majuzi usiku juu ya kulungu na ayala wanaokionea kiu kijito cha maji. Vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea kiu, ee Mungu. Kama kulungu amejeruhiwa na ni mzima akimwagika damu, hana budi afikie kwenye maji, la sivyo atakufa.
I was shot down in the field when I was 14 years old, and I was laying there, my legs blowed over me like a hamburger from a 12-gauge shotgun. And I screamed for water. Oh, give me a drink. I numbed, my lips was numb.
Nilipigwa risasi huko kondeni nilipokuwa na umri wa miaka 14, nami nilikuwa nimelala pale. Miguu yangu ilikuwa imelipuliwa juu yangu kama sambusa kutokana na bunduki ya geji 12. Ndipo nikalilia maji ya kunywa. Jamani, nipeni maji ninywe. Nilikufa ganzi, mdomo wangu ulikufa ganzi.
My buddy ran over to an old pool, had all kinds of little wiggle tails swamp. I didn't care what it was. And he raked it full of water. And I held my mouth open and he squeezed his cap out like that in my mouth. You had to have water.
Rafiki yangu msiri alikimbilia kwenye kidimbwi cha zamani kilichokuwa na kila namna ya vifurukutamikia kinamasi. Sikujali kilikuwa na nini. Naye akaijaza maji, nami nikafungua mdomo wangu. Ndipo akaikamua kofia yake kabisa namna hiyo mdomoni mwangu. Mtu ilibidi upate maji unywe.
He was bleeding. He said, give me a drink. And they give him vinegar on a sponge. And he rejected it and refused it. He was God's lamb dying in our stead to bring reconciliation to the human being. What was it? The God of heaven.
Alikuwa akitokwa na damu. Akasema, nipeni maji ninywe. Ndipo wakampa siki kwenye sifongo, naye akaikataa na akaitema. Yeye alikuwa ni mwanakondoo wa Mungu akifa pahali petu, apate kuwapatanisha wanadamu. Ilikuwa ni nini? Mungu wa mbinguni.
Billy Sunday once said, That every bush had angels sitting in it, saying, just pull your hand loose and point your finger. We'll change the situation.
Billy Sunday wakati mmoja alisema ya kwamba kila kijiti kilikuwa na malaika wamekaa ndani yake, wakisema, hebu vuta tu mkono ukaelekeze kidole chako, tutabadilisha hali ya mambo.
That sassy bunch of religious fanatics called some big educated scholars of DD, PhD, walked by and said, now, if you are the Son of God, you saved others, yourself you can't save. Come down off the cross and we'll believe you.
Hilo kundi fidhuli la wendawazimu wa kidini linaloitwa wanachuoni fulani wenye elimu ya DD PhD lilienda karibu naye na kusema, sasa kama wewe ni mwana wa Mungu, uliwaokoa wengine, mwenyewe huwezi kujiokoa. Shuka kutoka msalabani nasi tutakuamini.
They didn't know that they was paying him a compliment. He could have saved himself. But if he saved himself, others he could not save. So he gave himself. Blessed be his name. He gave himself that I could be saved and you could be saved. Oh, what matchless love.
Hawakujua ya kwamba walikuwa wakimsifu. Yeye angeweza kujiokoa, lakini kama angalijiokoa, wengine asingeweza kuwaokoa. Kwa hiyo yeye alijitolea. Jina lake litukuzwe. Yeye alijitolea nipate kuokolewa, nawe uweze kuokolewa. Lo, ni upendo wa jinsi gani usio na kipimo!
He didn't have to be sick, that precious virgin-born body didn't have to be sick, but he became sick that he might know how to intercede for me when I was sick.
Haikumbidi kuwa mgonjwa. Huo mwili wa thamani uliozaliwa na bikira haikubidi uugue, bali yeye aliugua apate kujua jinsi ya kuniombea nilipokuwa mgonjwa.
He didn't have to weary, but he did weary. I read a little history one time on it. I don't know whether it's authentic or not. When he raised that boy from Nain there, from the dead, he sat on a rock and groaned with a headache because he had to bear our sickness.
Haikumbidi kuchoka, bali alichoka. Nilisoma historia moja juu ya jambo hilo wakati mmoja. Sijui kama ilikuwa ni ya kweli ama si ya kweli. Wakati alipomfufua yule mvulana kutoka kule Naini, kutoka kwa wafu, yeye aliketi juu ya mwamba na kuugua kwa kuumwa na kichwa, maana ilibidi achukuliane na magonjwa yetu.
He had to bear our sins. And there he died. And on Calvary, when that old bee and death once anchored its stinger, anyone knows when a bee anchors its stinger, it can't sting no more.
Ilibidi azichukue dhambi zetu, na pale yeye akafa. Na pale Kalvari, wakati yule nyuki wa kale na mauti alimdunga mmoja kwa moja mwiba wake. Kila mtu anajua nyuki anapodunga kwa mwiba wake hawezi kuchoma tena.
When the bee flies away or any insect that stings, when he anchors his stinger, he pulls the stinger out. He's still a bee, but he hasn't got a stinger. The only thing he can do is buzz and make a lot of noise.
Wakati nyuki anaporuka ama mdudu yeyote anayedunga, wakati anapodunga mwiba wake, yeye huung'oa huo mwiba. Yeye angali ni nyuki, bali hana mwiba. Jambo pekee analoweza kufanya ni kuvuma na kupiga makelele chungu nzima.
That's the only thing that death can do to the believer, is make a lot of noise. But hallelujah, blessed be the name of the Lord. He anchored that stinger of death in his own flesh. Emmanuel did it.
Hilo ndilo jambo pekee mauti yanayoweza kumfanyia mwamini, ni kupiga makelele sana. Lakini haleluya, jina la Bwana litukuzwe. Yeye aliuchukua mwiba huo wa mauti katika mwili wake mwenyewe. Imanueli alifanya hivyo.
Rose up again on the third day, shut the stinger out of there. And is immortal tonight, and his spirit is in this building. And he proves himself alive among us. Hallelujah. That's our Messiah. That's our blessed Savior.
Akafufuka tena katika siku ya tatu, akautoa huo mwiba mwilini mwake, naye ni asiyepatikana na mauti usiku wa leo, na Roho wake yumo kwenye jengo hili, naye anajithibitisha kwamba yuko hai miongoni mwetu. Huyo ni Masihi wetu, huyo ni Mwokozi wetu aliyetukuzwa.